Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, leo ni furaha na bashasha kuwa naye Sheikh wetu Sheikh Muhammad ambaye nadhani katika vipindi vilivyopita haswa vya Bustani la Ndoa pia alikuwepo, na pia katika Ijue Dini Yako pia alikuwepo. Na katika mada yetu ya leo, mpenzi mtazamaji, tutaenda kuangazia swala zima la heshima ndani ya ndoa. Tufahamu heshima baina ya mke na mume, tufahamu mipaka ya mke kwa mume na mipaka ya mume kwa mke. Na tukirudi kwa Sheikh Muhammad tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu Sheikh.
Asante sana, shukran sana.
Karibu tena. Tutapatana tena katika awamu nyingine na kipindi kingine, kitengo kingine cha Bustani la Ndoa.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah,
Najua katika masuala ya ndoa umebobea kama Waswahili wanavyokuambia, konradhi. Naam, tukielekea katika mada yetu ya leo inshallah, Sheikh, tulikuwa tunaangazia swala zima la heshima ndani ya ndoa, kwa sababu naamini ili ndoa ifike katika misingi yake, ili ndoa ifike katika daraja fulani, lazima uwe pana mipaka na heshima.
alhamdulillah. Naam,
Na kwa nini watu waseme heshima? Kwa hiyo zaidi tulikuwa tunataka tufahamu kutoka kwako.
insha Allah, alhamdulillah.
Naam, bismillah.
Nachukua hii fursa kushukuru, maudhui muhimu sana na ikizingatiwa kweli ndoa zitapunguza watu kukasirishana, kwa sababu siku hizi kwa hii hali ambayo tuko nayo, tuko na culture za kimagharibi zimeingia, culture zetu za Kiswahili ziko, za Kiarabu ziko, za nini, so na kila mmoja inakuja na mfumo yake, lakini ile ambayo ni bora zaidi na ni mzuri zaidi ni ya Kiislamu ambaye Bwana Mtume ndiye ametupatia.
Naam. Kweli. Kweli. Ndio sana. Ndio. Ndio.
Kitu ya kwanza ni kwamba tunaona kwamba katika Qurani na katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba anataja kuna mwanamke na kuna mwanaume, na akitaja mwanamume anasema majukumu tofauti, na akitaja mwanamke anataja majukumu tofauti.
Ndio. Tofauti.
Yaani hapo anataka kukusudia kwamba Mwenyezi Mungu na ambaye ndio muumbaji, yeye anajua kwamba nini mimi nahitajia na nini sihitaji, na nikisema nahitajia kweli, lakini mwisho wake Mwenyezi Mungu atanipa, lakini mwisho wake mimi ndio nitaumia, kwa sababu kweli nilikuwa sio katika vitu ambavyo natakiwa nikuwe nazo.
Ndio. Ndio.
Sasa pia vile vile tukiangalia tunaona kwa masala ya heshima, heshima ni general, ni jina tu pana tu iko hapo juu, unasema tuheshimiane, mke na mume tuheshimiane.
Ndio. Moja.
Lakini kawaida tukileta kwa mfano ya biashara, for example, wewe ukienda dukani hauendi na pesa kununua pesa, unaenda na kitu ambacho uko nacho kununua kitu ambacho hauna.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe kuna kitu ambaye hauna ndio unataka kwa mume, na kuna kitu ambaye mume ako nayo nini hana anataka kwa mke wake.
Kwa mke.
Sasa vile vile kama kwanza mwanamke na mwanaume kuna yani ni viumbe viwili tofauti, wote ni binadamu, lakini kuna vitu tofauti ambavyo kimaumbile wanahitaji. Inakuwa sasa vile vile heshima ambaye mwanamke anaitaka sio ile heshima ambaye mwanamume atakuwa anaitaka, na ambaye mwanaume pia anataka ni kitu kingine ambayo sasa ndio wakiingia kwa ndoa wakijua kwamba mimi niko na hususia, niko na nini, niko na vitu tofauti kimaumbile, na mwenzake pia akajua mwenzake pia kuna maumbile tofauti.
Ndio.
Mimi sitadai kuheshimiwa vile ambavyo mwenye nini mwanaume anaheshimiwa. Nafikiri kwa ni katika kipindi ambacho tulikuwa hapa pamoja pia tulizungumza tukasema kwamba ukitaka kuonesha mahaba kwa mwanaume uweze ukaanza kumwambia mwanaume abuju buju, kitu kama hiyo, kwa sababu yani mwanaume ataona ah, unanidharau, kwani mimi unaniona kama mtoto?
Naam. Naam, naam. Mtoto, ndio.
Lakini mwanamke kuna sauti tofauti wewe unatakana utumie, ambayo huyo mwanaume atahisi ni kama dharau kwake, lakini kwa mwanamke itakuwa labda ni kitu kizuri, atasema ongezea, ongezea, ongezea.
Ndio.
Na opposite yake hivyo hivyo pia mwanamke ukuje umwambie ati unataka kumheshimu, lakini unatumia sasa wewe nakupenda, lakini hiyo sauti umeileta na nguvu na nini na yani kama mwanaume kidogo inakaa mwanamke anahisi huyu haja nini, hajanionyesha kunipenda ama kuniheshimu.
Naam. Ndio.
Sasa heshima, kitu ya kwanza ni kwamba heshima ni kwanza tujue kwamba kuna tofauti baina ya mwanamke na mwanaume, alafu sasa ndio tuingie katika hiyo details yake kwamba kama ni kuheshimiana, mwanamke na mwanaume wataheshimiana vipi.
Ndio. Naam.
Hiyo ndio nini ya kwanza. Kitu ya pili ambayo sasa ndio inatakana kunini nine, kikawaida ni kwamba Asilimia kubwa ya kisheria inakutana na kila mtu, lakini kuna kale ka asilimia kadogo, kila mtu kwa ndoa yake kuna kitu tofauti.
Mm. Mm.
Kuna mtu labda anapenda ndio kuheshimiwa kwa kununuliwa kwa mfano maua. Kuna mtu hapana, mimi sihitaji kununuliwa maua, just niambie tu kwamba kama ni kitu fulani unaonesha kwa maneno ama kwa kuisema.
Mm. Mm.
Lakini kuna mwingine hapana, mimi nataka kwa vitendo nionyeshe hiyo heshima. Kwa nini?
Mm.
Kuna mtu umekasirishana, anataka tu asikie umemwambia pole, lakini kuna mtu anataka aone umebadilika au sijui nini, yani uoneshe na reaction tofauti tofauti.
Ndiyo.
Sasa kila ndoa pia iko na nini yake na mtu tofauti, lakini main tukishajua kwamba kuna mwanamke na mwanaume na tukajua kwamba mtu wangu, partner wangu ambaye tuko naye katika ndoa ni mtu aina gani, hiyo ingine itakuwa ni rahisi katika kujua kuheshimiana.
Mm. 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 Naam.
Lakini sasa kitu hapo hapo tena tukirudi kwa hiyo hiyo kwa upande ya mwanamke na mwanaume ni kwamba kuna vitu ambavyo tunaona tunatajiwa katika hadithi tofauti tofauti kwamba mwanamke afanyie hivi mume wake na mwanaume afanyie hivi mke wake. Kitu ambaye katika jamii yetu saizi imeanza kupigiwa debe sana ni kwamba equality.
Mm.
Equality inaharibu sana. Kwa sababu the more tunasema equality ni kwamba nikimpatia mwanaume 5,000 nimpatie mwanamke 5,000 ndio nimemheshimu.
Mm. Mm. Mm.
Nikimpatia
Wanasema 50-50.
50-50, ambaye saa zingine sio 50-50, saa ingine kuna time inakuwa mwanamke anatakana yake nini asilimia yake yote kwa ndoa ndio ndoa ibaki, na kuna time hapana, mwanaume ndiye anaweka asilimia yake yote ndio ndoa ibaki.
Mm. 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 Mm.
The moment tunasema kuna mchezo, ni mchezo ya kiakili ndio kutaka kukufanya ufeel guilty.
Mm.
Ni kwamba nilikuwa safari moja nimeenda katika nini nchi za Kiarabu, nikakuta mzee mmoja anachezea, anamsumbua mtoto. Ana mtoto sasa, the tone yenye ndiye anaitumia ni tone ya kwamba nikaa kulaumu ama kukejeli mtu.
Mm. Ndiyo.
Sasa mtoto tone yenyewe tu inafanya mtu anafeel kukereka, anakasirika.
Mm.
Sasa mzee alikuwa anakuja anamwambia, wewe mtoto, mamako ni mzuri sana. Lakini venye tone anaileta haileti mamako ni mzuri.
Na ndiyo.
Hiyo unaona hiyo tone kidogo unasema mamako ni mtu mzuri, utafurahia.
Mm.
Lakini the moment unaambia mamako ni mtu mzuri, unahisi ni kama kukua uzuri yake ni kitu kibaya.
Mm. Mm. Kuna suspensions kima, ndiyo. Mm.
Sasa mtoto yeye venye hajaielewa anahisi tone ya sauti, anaanza kusema hapana, mamangu sio mzuri, na anaanza kulia.
Mm.
Sasa yeye anatakana afurahie kwamba mamake amesifiwa, kwamba mamake nini ni mtu mzuri, na huyo mzee anaikariri akimchekelea kwa sababu mtoto hajaelewa kwamba mamake anasifiwa.
Mm. Mm.
Tone ndio.
Mm.
Sasa katika hii mchezo yenye iko ni kwamba kinecha tuna nini, mwanamke ako na maumbile yake, mwanaume ako na maumbile yake.
Mm.
Sasa mwanaume akikuwa protective kwa mume wake, mke wake, anaambiwa e bwana, too much protective mwanaume.
Insecurity.
Sasa si ni sifa yake anataki, yani kumbe mimi ni protective kwa familia yangu.
Mm. Mm.
Wow, asante sana. Natakana nifurahie nimesifiwa kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
Mwanamke unaambiwa, we mwanamke, ni kukaa tu kuangalia watoto wako. Basi kumbe mimi naangalia watoto wangu.
Mm.
Natakana nifurahie kwamba nimesifiwa kile kitu ambacho niko nacho na ni kitu kizuri.
Mm. Mm.
Sasa kuna sifa ambazo mwanamke anatakiwa akuwa ako nazo. Akiambiwa, for example, saizi tunaona kwamba inatajwa sana kwamba mwanamke ni emotional. Emotional ni kitu mbaya.
Si mbaya.
Saizi tukiangalia katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu ako na sifa tofauti tofauti.
Mm.
Ni mwenye elimu. Kwa sababu hizo sifa zote anatupatia, lakini kwa kiwango ambacho sisi ni kama binadamu.
Mm. Ndiyo.
Sisi tunapenda elimu kwa sababu Mwenyezi Mungu ni kitu, sifa inarudi kwa.
Mm.
Tunapenda kuhurumiana kwa sababu Mwenyezi Mungu pia ni mwenye kuhurumia. Mwenyezi Mungu ni mtu anapenda logic. Sisi pia tumepatiwa kitu kama hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu hakuji kukupatia hizo sifa zake zote. Anakuja anapatia kila mtu. Wewe kama ni mtu fulani unapatiwa sifa fulani.
Mm.
Mimi kama ni mwanaume niko na jukumu zangu, nimepatiwa kitu fulani. Sasa tukiangalia kukua na emotion ambayo ndio huruma, tukileta kwa kinini, kukua na huruma, vitu mingi za Mwenyezi Mungu zinaenda na logic ama zinaenda na huruma.
Mm.
Na huruma zaidi.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama ni tukiangalia madhambi, sisi sote binadamu tunafanya madhambi.
Kweli.
Mwenyezi Mungu akisema ati ukikosea na kuadhibu, sote tumekosea, lakini mpaka saizi hajatuadhibu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa ile sifa mzuri zaidi ambaye ni ya huruma, ambaye ni mtu mwenye anakuwa na emotion, yani sio kila kitu anachukua mara moja tu, umenikosea na nalipiza. Amempatia nani? Amempatia mwanamke. Sasa mwanamke anaambiwa, wewe mwanamke uko ni mtu wa emotion, anataka sasa, wow, nafurahia sifa yangu, kumbe mimi niko na. Lakini ukiambiwa mwanamke wewe hauna emotion, unasema basi sifa yenye ninatakiwa niko na kama mwanamke sina.
Ni ndio.
Sasa hapo nikishajua kwamba huyu ni mwanamke ako na hisia zake tofauti. Sasa mimi natakana pia wakati nakuja kumheshimu naangalia hisia zake na nini na kila kitu na maumbile yake. Sio pia nakuja badala nimtulize na hiyo nini hisia zake, na anza kumwambia ona kila kitu yako ni emotion. Naye mwanaume pia anakuja kumtuliza mume wake, kila kitu yako ni mahesabu, kila kitu yako ni logic, kila kitu yako hata una hisia. Sasa ndio kila kitu yake ni logic ama kila kitu yake ni emotion, lakini utaileta kwa njia gani ndio ilete picha mzuri kwake, ndio hiyo logic yake ifaidishe ndoa yako na huyo emotion yake pia ifaidishe ndoa yenu kwa pamoja.
Ndio.
Sasa the moment hatujajuana na watu wenye wanajaribu kuharibu ndoa zetu, wanakuja na hiyo nini, hiyo fikra kwamba wewe ni mwanamke. Sasa tayari mimi ni mwanamke. Sasa ukiambiwa ni mwanamke unataka ukasirika ni mwanamke. Sio ni mwanamke.
Ndio.
Unataka ufurahi, mimi ni mwanamke. Ah, wewe ni mwanaume. Sasa shida iko wapi? Si mimi ni mwanamke, wewe ni mwanaume.
Ndio.
Sasa hiyo kufanyiwa feeling guilty kwa kitu yenye uko nayo, unaanza kukua kitu yenye hauko. Sasa umeambiwa ni mwanamke, unaanza kufeel guilty, mimi ni mwanamke. Sasa unaanza kujaribu kukua kitu kingine. Hiyo kitu kingine utaweza kukua? Hautaweza kukua. Sasa ni katika ndoa, katika maneno ambazo pia tunazitumia kuheshimiana, ni kuchunga maneno ambazo zisije zikakuwa zimetengezwa tu zimeingizwa kwa kichwa chetu, tunazisema tu kwa ile hasira na tumezoeshwa kwamba Sasa heshima ukishajua mwenzako, ukishajua maneno ambayo utakana kutumia, heshima inakuwa katika maneno, inakuwa ni rahisi kuongea kwa pamoja, kuketi na kuelewana.
Maana ziko na athari. Oh, mashallah.
Hiyo ni kwa upande fulani katika mambo ya, lakini kwanza ni kujua. Ni ile wanasema ukishajua ugonjwa unaweza kuitibu kwa rahisi.
Ndio.
Lakini unakuja tu unaanza kuongea, mnaanza kuongea na hata mjajua kwamba huyu ni mwanamke ako na sifa gani, mwanaume ako na sifa gani. Na hivyo hivyo ndio inarudi pia katika malezi ya watoto na nini na nini, kama pia hujajua mtoto ana sifa gani, ako kwa ji gani, ako kwa nini mood gani. Hizo zote zinakuwa ni ngumu. Sasa tukiweza tujue sifa zetu sisi wenyewe kwa wenyewe, tunakuwa ni rahisi kuheshimiana kwa sababu tunajua tunaheshimiana kwa njia gani.
Ndio, mashallah, mashallah.
Yeah. Inshallah.
Na tukiendelea kabla tuende mapumziko, Sheikh, kuna mahali umeongea kuhusiana na kwamba mwanamume kama mtoto nini na nini. Sasa ndo swali langu likakuja hivi, kwa nini mume anaitwa mtoto upande wa mwanamke? Kwa sababu atakwambia ama yule mwanamke akitaka kwenda kuolewa anaambiwa kwamba mume wako ndo mtoto wako wa kwanza.
Asante.
Nini huwa maana ya haswa ya haya maneno?
Asante. Mwanaume anapenda kuonesha kwamba mimi niko na nguvu. Na hiyo hali yake huwa iko, yani muda mingi anakuwa amejishikilia. Hataki kuwa, anaona nikiweka mkono chini ni kama naweza nikapigwa ama nikafanya kitu. Sasa ile anakaa kila saa ako serious. Sasa akipata mke kwanza ambaye ni mzuri, huwa anajiachilia. Na ile kujiachilia kwake, yani ndio sasa anarudi kwa ile nature yake ya kawaida, anataka kudekezwa. Kila binadamu anafurahia kudekezwa, kuongeleshwa vizuri nini.
Ni kweli, kweli.
Lakini mwanaume kama mwanaume akipata mahali ambapo anajua akijiachilia akuwe kama mtoto ataangaliwa vizuri, ndiye anajinini zaidi. Sasa kawaida unakuta mwanamke ako na hiyo sifa anapenda pia, ndio unakuta nini kuangalia mtoto ni nani amepatiwa jukumu yake zaidi ni akina mama zaidi, kwa sababu ako na hiyo nafsi yake.
Mama ndio. Ndio.
Lakini unaambiwa hadithi pia hata zinasema kama akina mama wangeangalia waume zao kama vile wanaangalia watoto wao, wangekuwa wamepata pepo tayari. Yaani hadithi si hata umesema ni wazee ndio wanasema, hadithi pia Ahlul Bait yenyewe inasema kwamba mtu aangalie mume wake kama nini, kama mtoto wake. Na kawaida mahaba mingi ya mwanamke inaenda kwa mtoto. Sasa mama ataangalia watoto wake na wataondoka. Lakini akikosa kuangalia mume wake kama mtoto wake, mume atakaa, wakose kutengeza uhusiano yao, kubond pamoja kama mtu na mtoto wake ama mtu na mpenzi wake. Senye watoto wameondoka, mume anabaki Ambaye ndio kama mtoto wake, inakuwa ile uhusiano ambayo ilikuwa inatakana ijengeke isha nini.
Ndio.
Sasa kawaida ya kusema kwamba lazima muangalie kama mtoto wako ni ile kwa sababu kwamba kwanza mama ndio kawaida hata nini watoto wa kiume, watoto wa kiume wanapenda nani?
Ana huruma na nini. Watoto wa kiume wanapenda mama zao.
Aha. Sasa akitoka kwake kwa mama yake anatarajia akija nyumbani
Anatarajia nikifika kwengine lazima nitapata mtu naye ananiangalia kama mamangu.
Sasa kama yeye anataka kuangalia kwa nini angalie kama mama yake, mke inabidi yani kidogo akuwe nini na ile hisia. Na pia vile vile unakuta mtoto wa kike nani uhusiano yake ni nini?
Baba yake.
Sasa kama akikuja kwa mume pia anataka kunini?
Anataka akuwe mtu mwenye anadekezwa na kuangaliwa kama vile babake alivyomwangalia.
Sasa ndio hivyo.
Naam,
Sasa hizo zote zikikosa kuwekwa balance vizuri, unakuta mzee maskini anabaki sio mtoto tena.
Anakuwa dhaifu. Shukran sana Sheikh, shukran sana. Acha tuende mapumziko kunradhi, tutakaporudi tuendelee zaidi.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh Muhammad umefahamu mawili matatu kuhusiana na heshima katika ndoa, na tukirudi katika awamu ya pili ataweza kutudadavulia zaidi mengi na mengi zaidi. Na kufikia hapo mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Bustani la Ndoa. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tukiwa na Sheikh Muhammad ameweza kutuelezea mengi na mengi zaidi kuhusiana na heshima, na tumeweza kufahamu heshima ndani ya ndoa inahusiana na nini, na katika awamu ya pili tutaenda kuangalia mipaka ya mume kwa mke na mipaka ya mke kwa mume, na pia tukielekea kwake tutafahamu mengi, ataweza kutuelezea zaidi, kunradhi mpenzi mtazamaji, na tuweze kufahamu. Na wewe mpenzi mtazamaji ambao unaangalia channel yetu ya Mahditv, natumai utaweza kufaidika na mengi na mengi zaidi. Tukirudi kwake tutaweza kufahamu zaidi. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu tena.
Shukran, shukran.
Naam, Sheikh, katika awamu ya pili tunataka kuangazia mipaka ya mume kwa mke na mipaka ya mke kwa mume. Naamini ndoa ina upana wake na iko na mipaka yake.
Kabisa.
Kuna mipaka ambayo mume hafai kuvuka na kuna mipaka ambayo mke hafai kuvuka. Na kabla tuendelee na hapo ama tuendelee na mada yetu, ni kuhusiana na kumpa mwanamume amani ama kumpa mwanamume na mwanamke amani. Amani hupatikana vipi baina ya hawa watu wawili? Maana naamini kupata ndoa ama kupata nikaha ni kama umepata tulizo la moyo. Na wanakuambia panapokosekana amani katika ndoa, kumaanisha hakuna kitu ambacho kitenda sawia. Naam, Sheikh, kama unaweza kutueleza.
Inshallah, bismillah. Mwenyezi Mungu anasema nimewaumba kutokana na jinsi mbili tofauti. Lakini kwa nini? Ili ndio muweze nini? Kutulizana.
Ndio.
Sasa kama mke anataka anatulize mume na mume anataka anatulize mke, inatakiwa kwamba venye narudi hapo mwanzo yenye tumeanza kipindi kwamba kujua kwamba mwanamke anahitajia nini na mwanaume anahitajia nini.
Ndio. Ndio.
Mwanamke kikawaida, ukiangalia vita vingi vya mke na mume, utaona mwanamke mara mingi, tusiingie kwa details ya vita general, utaona anasema mwanaume hanipatie attention, hanipatie, yani haniangalii, hanioni, ambaye kuniona ni kwamba mwanaume aone, angalie mke wake, leo umevaa vizuri, oh leo asante umenipikia chakula kizuri, oh leo watoto sio wako hivyo.
Ndio. Ndio.
Yani attention anahisi kwamba mimi nimeappreciatiwa ndani ya hiyo ndoa. Sasa kwa upande ya mwanamke hiyo almost ndio tunaweza sema hata hadithi na nini zaidi nasema umwangalie na umshukuru kwa vitu ambavyo viko. Mwanaume yeye zaidi si ati kwamba ukuwe attention na yeye. Mwanaume ukikuwa unamfuata kila saa ati leo uko hivi, leo uko smart, hata kama ndio unamsifu, lakini ile kila saa anaanza wanasema anaanza kumea pembe. Huyu nikaa anataka kitu. Wewe nikaa leo unataka. Sasa unanisifu sifu kila saa ni kwa nini? Kuna kitu iko.
Lakini Sheikh, ngoja, kuna hii utakuta wanasema kwamba hasa kwa wanawake ndio utakuta labda mwanamke hajazoea kumsifia mume wake, mwanamke hajazoea ile kumwambia sifa zote nini nini, lakini kuna ile siku mwanamke akitaka kitu
Ndio. Ndio. Hapo sasa ndio
atampa kila aina ya sifa, atamfanyia kila kitu kusudi huyu mwanamume Sasa tukiangalia tusikia, leo tu niambie kuna jambo lako unataka kusema.
za sifa, Asa. Unataka nini? Kwani unaanza kuzunguka hiyo yote?
No.
Sasa hiyo iko, lakini pia mwanaume kikawaida yeye huwa kuna safe space yake ambaye mwanaume anapenda utulivu, amekaa ametulia na sio kila saa kulalamikiwa, kusumbuliwa, kufuatiliwa, vitu kama hivyo. Ambaye zaidi ya hapo mwanaume kitu yenye upenda ni heshima. Tukiangalia kuna nini research tofauti tofauti zimefanyika Kiislamu, za Kiislamu, hadithi pia zinasema nini nini, ni kwamba Kiislamu tunaona kwamba mwanaume haki yake ni umtii. Kumtii ndio hiyo kumrespect, yani akisema ahisi mimi ndio boss wa nyumba. Sio ni boss, lakini kila nikisema maneno yangu haisikilizi, haifuatiliwi. Sasa ndio unakuta wanasema research inasema kwamba mwanaume anapenda respect, yani aonekane ndani ya nyumba yeye ndio the boss.
Ndio.
The moment hiyo hisia ataipata, anahisi kwamba kweli mimi kama ndani ya nyumba nimeheshimika, ninapata utulivu ndani ya nyumba. Ndio wanasema kuna wanaume ambaye anafanya kazi mahali ako tayari kukaa kazini mpaka usiku saa 4 kwa sababu kwa ofisini wanamheshimu. Akisema hebu leteni kitu fulani, analeta. Hebu fanya kitu fulani, anahisi kuna ile heshima ya kwamba mimi nimesema kitu, maneno yangu imesikilizwa. Ndio huko ni kazini anasikilizwa kwa sababu ya pesa, lakini just hiyo feeling amesikilizwa, ameheshimika, inampatia ile kitu yenye ndio ile utulivu yenye alikuwa anaitaka, anataka ipate nyumbani, anakosa kunini kuipata nyumbani, inabidi akae ofisini ndio aipate nini. Sasa mwanaume zaidi kitu yenye anaitafuta ni utulivu wake, inakuja kwa respect. Mwanamke utulivu wake ambaye inakuja ni kwamba ni kumuona, kumpatia attention ya kutosha, kujua yuko, coexist na ku appreciate vitu ambazo zinafanyika na yeye mwenyewe kuwepo kwake. Hata labda anaweza kuwa hiyo siku mwanamke hajafanya kitu, lakini hiyo siku mwanamke mume anaamka anasema, oh, nafurahia kwamba wewe uko katika ndoa yangu. Hiyo kum appreciate, ana feel kwamba mimi niko. And that's why unaona katika hadithi ya Ahlul Bait anasema mume akikuita, yani kwa mahitaji ambayo ni ya mke na mume, hata kama uko juu ya farasi, shuka umpatie kitu ambacho anakihitajia. Na opposite yake wanasema usitoke ndani ya nyumba kwa mwanamke kama hujamwambia mke wako nakupenda. Sasa unaona yani huyu ana hadithi imesema kwa mtizamo tofauti tofauti. Mwanamke anapenda kweli kuambiwa kwamba nakupenda na nini na kadhalika.
Ni kama wanasema ya kwamba mwanamke anapenda kwa kusikia. Alafu mwanamume anapenda kwa kuona.
Kwa kuona.
Ni kama vile kuona umemuita kitu fulani afanye na anaona kweli Nimesema kimefanya.
Imefanyika. Ndio hiyo.
Mwanamke na yeye anataka tu kule kusikia.
Ndio Sana.
Ukimwambia bwana mimi mke wangu mashallah, unajua yeye ni mrembo. Wewe eh? Yaani siku nzima atake anaweza kaa akifikiria kweli mimi
Na ndio wanasema ndio wanaume wengine ndio waweze kupata mke wanadanganya kwa sababu anajua mwanamke anapenda kwa kusikiliza, na mwanamke ndiye apendwe ama achaguliwe, wanajipodoa sijui nini, ndio hiyo ndio kudanganya.
Aonekane.
Sasa hiyo ndio ni, lakini sio vibaya. Muhimu kwamba isikuwe kwamba umetumia maneno lakini maneno yako ikuwe ni ukweli. Umejipamba, lakini sio ile kujipamba ambayo sasa inakuwa tena ni kudanganya pia. Sasa hapo ndio nini, lakini kiujumla ni kwamba muhimu ni kwamba ukishajua kwamba kuna tofauti baina ya mke na mwanamke na mwanaume, ni heshima, utajua tofauti yake, ni kupendana, utajua tofauti yake, ni kuzungumza, utajua unatakana uzungumze naye kwa njia gani. Hata kabla ya kuposa pia unatakana uongee naye kwa njia gani. Ye pia kama mwanamke pia anatakana ongee na mwanaume kwa njia gani. Siku zenye sasa ndio siku za mwanzo za ndoa, unatakana kuongea kwa njia gani, mheshimiane nini nini, hizo zote ziko sasa. Lakini tukirudi hapo hapo pia umesema kwa mipaka.
Kuna mipaka, mipaka baina ya mke kwa
na mume. Mipaka mimi nitairudisha kwa nini za Kiislamu, ni haki za huyu ama haki za huyu. Mipaka zake ambayo tukiangalia tunaona kwamba kuna vitu ambazo ziko kwa mwanaume, hiyo ni haki yake, lazima umpatie. Ukizivuka hizo mipaka zake ama hizo haki zake, ni kama bado inarudi tena, tunasema kwa hiyo sentence ya kwanza umekosa kumheshimu. Kuna uhusiano yake na mama yake. Wewe unamheshimu mume wako ama unamheshimu mama yake? Wewe unaheshimu mama yake, umheshimu mama yake kama mama yake. Mama yake ana uhusiano kubwa na wewe kama kidini, haujalazimishwa kumheshimu, lakini wewe unamheshimu mama yake kwa sababu ya nani?
Kwa sababu ya mama.
Sasa hiyo ni mpaka ambao umepatiwa ambao unatakana uichunge.
Kosa ukaivuka ukasema ah, huyu sijui nini nini, yani ukaanza kuongea vibaya, ni kama umemkosea nani? Umemkosea mume. Na hivi vile vile opposite yake, senye mume anakosea mama ya mke, amemkosea mama, nini mke wake, kwa sababu nani atahisi uchungu? Mke ndiye anahisi uchungu, na huyo mke ndio utakaa na yeye ndani ya nyumba mchana mzima, usiku mzima, na opposite yake mume. Sasa wewe ndio umeongea dakika 5 ukatuliza maneno, yani kitu ambayo ilikuwa kwa kifua ukakitoa na ukamalizana, lakini hiyo dakika 5 itabaki umevuka mpaka ambaye mume kwake ni mpaka ambaye ni muhimu. Ndugu zake, watu wake wa karibu na nini, hizo ni katika vitu ambazo ni muhimu kama mume kuzinini. Kuna sasa mipaka ambazo tunaziita ni mipaka za kidini. Mwenyezi Mungu ameziweka kwamba hizi vitu lazima katika ndoa yetu tuzichunge. Sasa hizo kama tukiangalia kwa mfano mwanamke kuna mtoto wake, wanasema ukimkosea nini, ukikosea mume mbele ya mtoto umemkosea mume pia bado. Ama ukikosea mtoto mbele ya nini, samahani, ukikosea mzazi mbele ya mtoto umekosea mtoto pia. Sasa hivyo hivyo ndio natakana kwamba kuna sehemu ambazo unatakana uangalie kwamba huyu mwanamke sasa nataka kuongea na yeye ni sehemu gani. Yaani sio point kwamba saizi tumesema kwamba ndio familia zake unamheshimu kwa ajili yake. Lakini sasa yeye pia kama yeye tunatakana tumheshimu. Lakini unamheshimu kwa njia gani? Kuna vitu kadhaa. Kuna ile kwamba wewe mume wako amekukosea, na kama amekukosea hautakiwi kumkosoa mbele ya watu.
Ndio.
Boss anakosolewa mbele ya watu, si ndiye anakuwa na nini zaidi, mpaka anakuwa saa ingine anatake nini decisions zenye labda zi make sense, lakini kwa sababu umemnini mbele ya watu, naye pia anaamua ndio sio sawa. Kama ni mtu ambaye ako na dini, ako na akhlaki, atakubali ndio makosa yake. Lakini Kiislamu na kiadabu ni kwamba wewe utakani kukosoa mtu wako mbele ya watu, kwa sababu tayari watu watakuwa wanamuona, oh, kumbe nini huyu, na alafu pia wengine wanatafuta hiyo ndio time hapo hivyo sasa kwa nini sema ah, kumbe pia tunaweza tukamkosoa kosoa mbele ya watu, tukamdharau dharau mbele ya watu. Sasa akichadharaulika umevuka mipaka ambayo ulikuwa una nini hautakani kuvuka.
Na ndio maana Sheikh, kabla uendelee, wanasema kwamba katika ndoa iwapo ni mke amemkosea mume ama ni mume amemkosea mke, inafaa waisolve, sio mbele ya watoto wala sio mbele ya familia, yani wao wao peke yao wawili, ili kuipoza ile, kwa sababu naamini utakuta kuna wanaume ambao kuna mwanamume ambaye anataka kutake ile control.
Ndio.
Kwa sababu naamini na pia utaweza pia kutuelezea kuhusiana na hii aya inamaanisha nini haswa ile arrijalu qawwamuna ala nisa. Kwa sababu si wengi ambao wanajua kiundani maana yake ama wanaielewa. Maana inaweza kuwa Sheikh utatupa tafsiri yake vizuri tujue inamaanisha nini. Kwa sababu utakuta kuna mwanamume yeye anaamini kwamba mimi anything mimi nitakuwa tu juu ya mwanamke hivyo vote vile, iwe by hook ama ni crook, yani nitafanya kivyovyote vile. Imebidi niende kwa wazungu kidogo, yani kivyovyote vile. Yani sasa utakuta kuna mwanamume ambaye hajui kama huyu ndio nimefika naye kwa familia, lakini sasa unajua kuna mtu akifika kwa familia anataka kuonekana ako na ile control.
Ndio.
Na sasa akifika pale kama ni mke wake amefanya makosa, utakuta hamuiti kando akaongea na yeye, anaweza muaibisha pale pale mbele ya familia.
Ndio.
Naam, Sheikh, sasa ndio tunataka utuelezee kabisa kuhusiana na hii aya ar-rijalu
qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu bihi ba'dahum ala ba'd. Tafsiri ziko tofauti tofauti. Kuna wale wanaiangalia tu kiharaka haraka na okay, inakaribiana lakini bado pia iko mbali. Arrijal qawwamuna 'ala nisa ni wengi wanaifasiri kwamba wanaume ndio wenye wako na nguvu juu ya wanawake wote. Direct na tushamaliza. Lakini arrijalu qawwamuna 'ala nisa, hiyo ibara haijatoka kutoka na kuwa, imetoka na kaimuma. Kiarabu ni vitu viwili tofauti, ziko karibu lakini vitu viwili tofauti. Kawamun yani ni kwamba hao ndio wana take responsibility kwa juu yao. Na hiyo responsibility venye wanaichukua kwa wanawake ni kwa nini? Kwa kiwango ambayo majukumu ambayo wanaitekeleza. Saizi kwa mfano kama mwanaume, alafu sasa hiyo kawamu ikishakuja ni kwamba sasa mimi nimepatiwa kiwamu kwamba mimi ndio nimepatiwa responsibility. Responsibility inakuja na nini? Na haki zingine. Kwa mfano mimi the moment ndio nalipia gari, mimi ndio niko na haki ya kusema iende wapi. Si mimi ndio nimelipia?
Ndio.
Sasa mwanaume pia senye yeye ndiye anasimamia familia, yeye ndiye anakuwa sasa ako na haki ya nini ya kupanga baadhi ya zile vitu muhimu ndani ya nyumba. Mwanamke ako na haki ya kupanga ndio, lakini ile main yenye itakuwa ni muhimu ikikuwa inarudi nini, mume ndiye anatakana aseme. Sasa hiyo kwa kiwango nana bima, yani kwa kiwango ambaye nini mtu amepata ufadhili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna fadhila yenye imetokana kwa Mwenyezi Mungu na kuna kiwango ambaye pia nini wewe pia unakuwa umetekeleza majukumu yako. Kama utakuwa hujatekeleza majukumu yako, hiyo kaimume inaanguka. Ni kama unasema uko na gari haujajaza mafuta alafu unataka ikuwe nini ingie barabarani. Itasimama tu mahali na basi twende, haiendi. Sasa kaimuma inakuja na kwamba umeifanyia, umeshughulikia kiasi gani, ndio unataka pia hivyo hivyo ndio nini, ndio mnaangaliana. Sasa haiwezi kuwa kwamba wewe ni upande mmoja tu alafu unatoa amri, mimi ndio nimesema hiyo nini. Alafu sasa ndio mipaka pia inarudi pale pale. Katika zama za jahilia kabla ya dini ya Kiislamu ije, ni ilikuwa ni kwamba mwanamke alikuwa hata anafanya kazi lakini mali yake inaenda ni ya baba yake na akiolewa ni ya mume wake.
No.
Sasa kwa upande ya Kiislamu hapo hivyo sasa ndio inakuja na kuambia wewe ni kaimume, lakini kuna vitu zingine sio nini. Unaona hii sentence Haiko kwa nini yako, hata ufanye vipi hauruhusiwi.
Haziko kwa himaya yako. No.
Ambaye ni kwa mfano mali yake wanasema ndio ile ya wanawake wanasema yako ni yetu na yangu Ehe.
Ni yangu.
Na Islamu hivyo vile imesema kwa sababu mali ya mume lazima amshughulikie mke wake, lakini ya mke hakuna siku, hata kama mke ni milionea utalazimisha ati kwamba nini hiyo pesa yako lazima ukuje tulipe rent.
Naam.
Hakuna mahali una nini.
Masha.
Sasa kaimumia iko na mipaka zake kwamba kuna vitu zenye ni zake binafsi alikuja nazo kutoka kwao na kadhalika, hiyo huwezi kwa nini ukaingilia na ukagusa na kunini. Na kuna mambo mengine ya ndani ya kiheshima, kiakhlaki na nini na familia na nini, ile tu isipokuwa tu zile vitu ambazo sasa labda tutataka kuingia sana ni kwamba mume amesema ako na haki ya kuambia usitoke ndani ya nyumba. Mume ako na haki ya kukuambia kwamba anahitajia mahitaji zake za kindoa na kumheshimu na kadhalika. Kuna hizo vitu ambazo ndio umeambia hizo hizo, sasa lazima uzinini na hizo. Kuna vitu zingine pia unaambia ni kama mipaka nini, ni jukumu ya mume kufuatilia, lakini jukumu ya mume kuifuatilia ni ile kwamba kutoa kama nasiha, ambaye hata katika aya unaona kwamba inasema hiyo hiyo aya inasema mwapige. Hiyo shida sasa. Sasa mwapige, mnawapiga vipi? Sio unapiga ni kama umekutana na mwanaume mwenzako ngumi nini.
No.
Hapana. Riwaya inasema kuna aina fulani ya nyasi ama majani hiyo ndio unachukua kumpiga, ambayo hiyo kitu kama hiyo hata ukichapa mtoto mwenyewe mtoto ataangalia wewe unacheza na mimi ama una nini? Lakini sasa point ni kwamba sio hiyo kuchapa. Point ni kwamba anakuambia kwamba uko na jukumu ya kufuatilia aswali, afunge, mambo ya dini, na inarudi kwa upande ya kwamba amekosa kufuata mambo nini, mipaka zile za dini, ambayo kwa upande nini inakuja kuna process kadhaa kwamba kuna ile kwamba hutaongea na yeye kwa muda, kuna ile kwamba utatenga chumba na yeye kwa sababu ya vitu zenye amekosa za dini. Si ati tumekosana hajapika chakula unatenga kitanda, hapana. Hiyo sio katika vitu za dini, lakini ameanza kukua ni mambo ya dini, anakosa kufuata swali afunge ya nini, ndio unaanza kunini na anafanya mambo mengine ambayo labda Kiislamu pia haijuzu. Hapo ndio unaambia sasa, unamtenga, unamwambia kama ni hivyo nini, alafu sasa ndio unachukua action ya hiyo, kama ni kupiga, lakini kwa kupiga njia gani ya yenye tunasema. Sasa kuna hizo vitu zinatakana mtu akizielewa itakuwa ni rahisi katika ndoa kuchunga mipaka ya
Ya mume na mke na mke kwa mume.
Wapigane ngumi wasipigane ngumi.
Naam, nadhani siku hizi mchezo umekuwa ni wa wrestling.
Ndio shida.
Inshallah. Shukran sana Sheikh.
Inshallah. Afwan, afwan.
Shukran. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sheikh Muhammad, natumai umeweza kusoma mengi na kujua mengi. Mimi mwenyewe nimeweza kupata mawili matatu na natumai insha Allah kwa riziki yake Muumba mambo yatakuwa sawa. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.